Kwingineko, familia ya Idris Mukhtar aliyekuwa waziri wa fedha katika kaunti ya Garissa imesema kuwa haitachoka kutafuta haki kwa mwana wao aliyepigwa risasi mwezi Agosti mwaka uliopita. Idris ambaye alikuwa amesafirishwa hadi nchini India kupata matibabu amerejeshwa nchini mwezi Januari na anapokea matibabu nyumbani huku risasi ikiwa bado imesalia kichwani, kama anavyotuarifu Raquel Muigai.
Ni kifaa kilichoko kooni mwa Idris Mukhtar kwa madhumuni ya kumsaidia kusafisha koo lake. Na licha ya kuwa risasi aliyopigwa kusalia kichwani mwake hata baada ya kusafirishwa hadi India kwa matibabu, Idris anaweza kusongesha mdomo wake na pia macho yake. Hata hivyo, familia yake ikijawa na machungu kuhusu hali hii ya mwanao ambaye alikuwa na matumaini ya maisha mazuri.
As a family, we are traumatized. I left my job. I have decided to do because I can't work in Garissa and take care of this victim. So our life has been turned upside down.
Imekuwa ni miezi 6 tangu Idris Mukhtar kupigwa risasi alipokuwa akitoka katika hoteli ya White Star hapa jijini Nairobi. Mshukiwa mkuu aliyekamatwa wakati huo, David Moi, akisemekana kujitia kitanzi katika kituo cha polisi cha Parklands. Aidha, gavana wa Garissa Ali Korane alihojiwa na maafisa wa usalama kuhusu mauaji hayo, huku washukiwa wengine wakikamatwa na kuachiliwa kwa dhamana.
If somebody is wishing that we shall get tired and this case will get finished, it will never. I am not going to relent until I get justice for this young man.
Hata hivyo, familia imeridhishwa na uchunguzi wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai. Kwa sasa Idris yuko mikononi mwa wauguzi wawili ambao hufika hapa chumbani kwake kila siku kumshughulikia, kando na madaktari wanaomtibu. Ripoti za madaktari zikisema kuwa hawafahamu ni lini ataamka.
Tarehe 15 mwezi Februari ndiyo siku yake ya kuzaliwa Idris Mukhtar. Atakuwa akisherehekea miaka 34 tangu kuzaliwa kwake, lakini katika kitanda hiki. Kwa sasa familia yake inataka haki itendeke. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.